Hatuwezi kusema lazima, lakini tunataka idhini yenu tuzungumze na wao ili tuwashawishi wale watakuja kuungana na sisi waje tuungane, tuwe ni chama kikubwa cha kitaifa pamoja, si ndio? Wale wengine ambao wako na maneno maneno, tutaona vile tutashirikiana na wao, si namna hiyo? So nataka tukubaliane hivyo ndio tuweze kwenda mbele pamoja. Ya mwisho, my third assignment katika hii mkutano ni tukubaliane mambo ya uchaguzi wa chama. Mimi naona hapo ndio mmenyamaza. Hapo kwa uchaguzi. Hapo kwa uchaguzi, my friends, tunaelewana? Nyinyi mnajua hii chama tulifanya ukarabati madakika ya mwisho, si ndio? Mungu akatusaidia tukafaulu. Sasa sisi wote hapa, hata mimi kama party leader, hakuna mtu amenichagua, si ndio? Mimi niko tu hapa, Riggy G yako area tu hivi hivi. Hawa watu wote, hata hii Malala sijui recess, hata sasa anasema asante sana nimepatiwa nafasi, lakini wenye chama hawajasema. Sasa watakuja kusema, si ndio? Lazima tukubali my friends, hii chama iko na wenyewe na wenyewe lazima waseme. Tunaelewana? So nasikia watu wengi wanasema sijui maybe this is not the right time, maybe tungengojea, maybe tungepanga siku ingine. Hapana, this is the time. Hatuwezi kufanya uchaguzi ya chama kama uchaguzi inakaribia ile ya national, sita tukoroga. Sasa heri saa hii kama kinaumana kiumane saa hii ndio tujue vile ya kujipanga. Ama namna gani? Yes. Wacha wenye chama waseme maneno. Na kila mtu hapa ujipange. Hakuna mtu atapatiwa kiti kwa sahani. Kila mtu ataenda kujipanga. Na usiseme Ruto ni rafiki yangu ama Riggy G ni rafiki yangu, hapana. Tafuta urafiki na wanachama huko nyumbani, kila mtu. Hata mimi nitafuata hawa huko nyumbani. Sijui kama tunaelewana. So for us to build a strong party, we must include and we must involve and the people, the membership of this party. Si mmesikia tuko na wanachama milioni 7? Ama ulisema ngapi wewe SG? 7.2 million members wa hii chama. Lazima wapige kura kuanza pale kwa kijiji. Pale kwa polling station tunataka officials wa chama. Pale kwa ward tutakuwa na officials wa chama. Pale kwa constituency tutakuwa na officials wa chama. Pale kwa county tutakuwa na officials wa chama, alafu tutakutana hapa tutafanya national elections, ndio chama iwe katika msingi thabiti ya endorsement na participation ya wanachama wote wa UDA. Tunakubaliana tufanye uchaguzi ama mnasema tungoje? Tufanye uchaguzi? Bas. Mwisho niliwaahidi MCAs nitawaona. So